Mtazamaji, karibu katika makala maalum inayoangazia ziara ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Ethiopia, ambapo Makamu wa Rais alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa 35 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika tarehe 5 na 6 Februari mwaka 2022. Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole uliopo Addis Ababa, Ethiopia, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alipokelewa na Waziri wa Teknolojia wa Ethiopia, Mheshimiwa Belete Molla, pamoja na viongozi mbalimbali wa Ethiopia na Balozi wa Tanzania nchini Ethiopia, Innocent Shio. Makamu wa Rais alishuhudia vikundi mbalimbali vya ngoma vikitoa burudani kwa wageni wanaowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole. Baada ya kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Bole, Dr. Mpango aliwatembelea na kufanya mazungumzo na wachezaji na viongozi wa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20, Tanzanite Queens, ambao walikwenda kucheza mchezo wa pili wa kutafuta tiketi ya kushiriki fainali za Kombe la Dunia kwa wanawake chini ya miaka 20 nchini Costa Rica.
Tanzanite oye! Nyinyi ni fahari ya nchi yetu. Nyinyi ndiyo fahari ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niliona ni vema nije walau niwaone, niwatie moyo. Tunachotaka ni ushindi. Kwa sisi tunawaombea dua Watanzania wote. Natamani sana wakati wa mechi ningekuwepo, lakini kama mlivyoambiwa ndiyo kwanza nimefika. Tuna mikutano, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa siku mbili wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika. Ni jambo kubwa na mnafahamu kama mnasoma historia bila shaka. Mmoja wa waasisi wa Umoja wa Afrika ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo tunakuja kubeba ile ndoto ya Baba wa Taifa katika kuimarisha umoja katika nchi za Afrika katika masuala mbalimbali.
Siku ya pili, Makamu wa Rais alishiriki katika ufunguzi wa mkutano wa 35 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU uliobeba kauli mbiu ya kuimarisha lishe na usalama wa chakula barani Afrika, kuongeza kasi ya uzalishaji katika kilimo, maendeleo ya rasilimali watu na maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii. Akizungumza kando ya mkutano huo, Makamu wa Rais alisema katika mkutano wa 35 wa Umoja wa Afrika, Tanzania ilikuwa na ajenda kadhaa ikiwemo kuchagiza Kiswahili kuwa lugha ya kazi katika mkutano huo pamoja na kupata ujumbe katika Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika.
Tuna ajenda zetu tatu muhimu. Ya kwanza ikiwa ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakubalika kuwa lugha ya kufanyia kazi katika Umoja wa Afrika. Lakini vile vile ajenda yetu ya pili ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya bara la Afrika. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba sasa tunasaidiana, tunafanya kazi pamoja na nchi nyingine za Umoja wa Afrika kwa ajili ya kuleta amani zaidi na mtangamano na kuondoa vita katika bara letu Afrika.
Katika mkutano huo wa 35, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amekabidhi wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU kwa Rais wa Senegal Macky Sall. Ambapo mwenyekiti huyo amesema pamoja na Afrika kuendelea kupiga hatua katika nyanja mbalimbali ikiwemo miundombinu, afya na elimu, lakini Afrika haina budi kuungana kukabiliana na changamoto za dharura ikiwemo uvunjifu wa amani, matukio ya ugaidi, uvunjifu wa katiba pamoja na uharibifu wa mazingira.
In this spirit, I will leave no stone unturned in order to defend the interests of our continent with the support of the members of the Bureau and yours, dear colleagues. Thus and together, we can bring our building block, the continental building block, to our dreams, and Africa at peace, free, more united and more interdependent and showing solidarity, and Africa which is standing and which is marching towards greater progress and prosperity.
Awali akizungumza katika mkutano huo, Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed amesema tangu kuibuka kwa Uviko 19, bara la Afrika limejifunza kuungana ili kuweza kulinda maslahi yake dhidi ya mataifa yaliyoendelea. Amesema Afrika inahitaji kuwa na chombo chake cha habari katika nyanja za kimataifa ili kuweza kukabiliana na upotoshwaji wa habari unaohitaji Afrika katika masuala hasi wakati wote. Dr. Abiy ameshukuru nchi zote zilizoshiriki katika kutatua mgogoro wa ndani wa nchi ya Ethiopia uliozorotesha hali ya usalama siku zilizopita.
Stereotypical and negative media representation of Africa not only disinforms the rest of the world about our continent, but also shapes the way we see ourselves as Africans. Telling our own stories and shaping our own narratives must be our top priority. In this regard, I would like to propose to this august body the establishment of an African Union Continental Media House. This media house could be organized to provide authoritative news and information on our continent, fight disinformation, promote our collective agenda, and offer opportunities for Pan-African voice to be heard.
Siku ya pili ya mkutano huu wa 35 wa wakuu wa nchi na serikali, pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa, ni pamoja na kuridhia na kupitisha ombi la Tanzania kutaka Kiswahili kuwa lugha ya kazi katika umoja huo. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango aliwasilisha ombi hilo la lugha ya Kiswahili kwa miongoni mwa lugha za kazi katika mikutano ya Umoja wa Afrika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha kubwa kupata fursa hii kuchangia mada hii muhimu yenye maslahi mapana kwa bara la Afrika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwasilisha ajenda ya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika, hatua ambayo itasaidia kuweka msisitizo kwenye utekelezaji wa uamuzi namba 787 wa mkutano wa 34 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika. Uamuzi huo uliiagiza Commission kuchukua hatua stahiki kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika. Kama mnavyofahamu, Kiswahili ni miongoni mwa lugha za Kiafrika zenye wazungumzaji wengi zaidi katika bara letu na nje ya bara hili. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 100 wanazungumza lugha hii barani Afrika. Kutokana na umuhimu wake, lugha hii tayari inatumika kama lugha ya kazi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na nchi nyingi kwenye kanda hizi zinafundisha lugha hii mashuleni. Aidha, kwa kuthamini na kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawasilisha ombi hili kwenu ili mridhie kufanya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika. Azimio hilo linataka kamisheni kuchukua hatua zote muhimu ikiwemo kujumuisha kwenye bajeti na mipango ya Umoja wa Afrika na kuhakikisha kuwa lugha hii inaanza kutumika kabla ya mwaka 2023. Asante sana kwa kunisikiliza.
Vilevile, mkutano huo pia ulichagua Tanzania kuwa mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika AU. Pamoja na mambo mengine, mkutano wa 35 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU, nchi wanachama zililaani vitendo vya uvunjaji wa katiba uliopelekea mapinduzi ya kijeshi katika mataifa mbalimbali pamoja na vitendo vya ugaidi vinavyoendelea katika mataifa mbalimbali barani Afrika. Umoja wa Afrika umeasa majadiliano kuendelea katika nchi hizo ili kurejesha utawala wa kiraia na kidemokrasia. Katika kupambana na Uviko 19, Umoja wa Afrika umetoa rai kwa nchi kushirikiana katika kukabiliana na janga hilo, ikiwemo kuhakikisha chanjo zinapatikana pamoja na kuyaunga mkono mataifa yaliyoanza jitihada za kuzalisha chanjo hiyo barani Afrika, ikiwemo Afrika Kusini, Senegal na Rwanda. Siku ya tatu, makamu wa rais alikamilisha ziara ya kushiriki mkutano wa 35 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia. Alisindikizwa na viongozi wa serikali ya Ethiopia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole na kurejea nyumbani Tanzania. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii maalum iliyoangazia ushiriki wa makamu wa rais katika mkutano wa 35 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia tarehe 5 hadi tarehe 6 Februari mwaka 2022.